Mambo vipi, karibu sana mtazamaji wa 69 Media Pro. Mimi hapa ni Sami Baby na leo tuko hapa, tuko na exclusive interview na moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wako karibu sana na ma legend, si ndio?
Yeah.
Tusogelee maiki kidogo hapa. Mambo Pizon?
Yes. Na mambo ni poa. Nashukuru sana kuweza kufika studio za 69.
Yes.
Yeah.
Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Tuko tuna track ya Sawa Sawa.
Yeah.
Tayari nimeiona.
Nashukuru sana.
Inaendaje huko mjini?
Huko mjini mapokeo naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema unaanza hatua ya kwanza kufika ya pili na ya tatu. Kwenye hatua ya kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mitaani huko chini wamepokea vizuri.
Kuna sakata lilipita hapo katikati nasikia.
Lipi hilo?
Kati yako wewe na Mr. Blue kwamba kutokutaka kuposti ama kuiachia track ya Sawa Sawa. Hii imekaje? Ni kweli?
Ya, hii nilipata changamoto kubwa ya kukutana na waandishi kwenye kuniuliza hili swali, lakini ilikuwa mvutano kipindi ambacho mimi naachia hii nyimbo, na ilikuwa kipindi cha tour cha miaka 30 ya Bongo Flava.
Yeah.
Ya, ilikuwa ni mivutano kwa sababu ni mtu wangu wa karibu sana na project zangu waga ni mtu nategemea sana kwenye kusupport kwa sababu mkubwa ni mkubwa siku zote lazima tuheshimu.
Yes. Yeah, sure.
Sasa ilikuwa kipindi nimetoa na huku watu wakiona inavyozidi kwenda, alafu wakiingia kwa Blue hawakutani nayo. Kwa hiyo nikaa nakutana sana nayo maswali. Kwa nini mshikaji wako na hajaposti, kwa nini?
Yeah.
Lakini yeye mwenyewe alikutana na hizo taarifa kwa mbali. Siku ambayo anatoka tu ile show ya Mwanza ya Jumapili, anarudi tu Jumatatu. Nakumbuka siku ameposti ilikuwa ni Jumatatu kwenye saa 12 jioni, ananipigia simu, ananiambia Pizzo, kimeshanuka kimeshanuka kimeshanuka. Kishaniambia hivyo tu waga najua.
Yes.
Ya kweli nilipoingia nilikuta ameiposti. Kwa hiyo cha kwanza nashukuru sana, ingawa ilipita pita upepo hapo, ila naamini kwamba kitu chochote kizuri nacho kinahitaji uvumilivu na kusubiri.
Kwa hiyo hivi baada ya kuiachia maswali yakaisha, sasa watu wakashinda tena kuuliza kitu kingine.
Ya maswali yalikuja tu kwa sababu gani amepost labda baada hizi maneno maneno ya, lakini yeye kama yeye alisema alikuwa anashindwa kuchanganya kutokana alikuwa kwenye kazi.
Rumors za hapa na pale.
Ni sababu kubwa ambayo alitoa. Na hata mimi mwenyewe naamini hicho kwa sababu akiwa kwenye kazi waga ni mtu ambaye anabadilika, sio kama mnavyozoeana kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Ila alivyofanya hivi siku ya Jumatatu anasema si ni binadamu, kuna kusameana vile vile. Ya, kwa sababu alichochelewa yeye ni muda tu wa nyimbo imetoka na amekuja kuiposti muda mwingine, ila nacho ni cha kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuposti kwake tunapo kuna simu zingine ziliongezeka.
Yeah, sure. Okay. Kama kuna michongo mingine imeongezeka, connection nyingine zimeongezeka.
Yeah.
Kama kuna issue gani nyingine ambayo labda kupitia ngoma ya Sawa Sawa umepata connection?
Sawa sawa, sawa sawa. Nyingine nachoshukuru Mwenyezi Mungu, sisi cha kwanza East Africa naamini yote ni moja, Tanzania, Kenya na Uganda.
Yeah. Yeah, sure.
Huaga miaka mingi kwenye swala la sanaa tunakutana kutana. Nilipata simu juzi kutoka Kenya kwa Colonel Mustafa, ni msanii mkubwa sana ambao kama tunavyosema huko akina Duli, tunavyosema akina Juma Nature, ni msanii ambaye mimi mwenyewe nilimfuatilia miaka mingi.
Yes.
Nilipokea simu yake kwa ajili ya mwaliko wa kwenda Kenya, wana tour zao ambazo huko wanafanya na waliniomba kwa ajili ya kwenda huko, na chingine kikubwa zaidi ni wanataka kuirudia hiyo nyimbo.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao tutaenda kukaa nao chini kwa ajili ya makubaliano ya kuirudia hiyo nyimbo, kwa sababu nyimbo inaonekana kwamba inazidi kusogea. Na mimi kama muhusika anapoona mtu amepokea kitu, basi tunakaa chini kuongea kuona tunafanya vipi.
Kupata hiyo connection ama ni kwa sababu wewe umekuwa karibu na mmoja kati ya ma legend, naamini ma legend kibao ambao tunawaheshimu kwenye muziki wa Bongo Flava, wewe uko nao karibu, Mr Blue, Alikiba, Dully Sykes na wengine kibao. Connection ilikuwa ni hiyo ama tu kwa sababu ya kazi zako ambazo zinaonekana?
Cha kwanza connection ni kwa ajili ya kuwafikia watu. Siku zote unaambiwa unaposhikwa mkono na watu wa juu kwa ajili ya kukusogeza ufike, lakini je, bidhaa yako nayo inasemaje? Kwa hiyo chengine ni nyimbo yenyewe. Uzuri wa nyimbo umeweza kuwafikia wale watu na kuhitaji, kwa sababu wamehitaji sana nyimbo kuliko kumhitaji Pizzo. Kwa hiyo inamaanisha Pizzo ndio amewapelekea ile bidhaa, kwa hiyo wanahitaji ile bidhaa. Kwa hiyo naweza kusema nyimbo imeleta nguvu kubwa, na wasanii au ma legend walionizunguka wamesababisha vile vile ile nyimbo kuwafikia watu.
Kati ya ma legend wote hao ambao nimewataja watatu especially, nani ambaye kwa asilimia kubwa hata ukisema ukae unazungumzia mafanikio yako Pizzo, lazima uweze kumzungumzia kwa mazuri zaidi?
Mimi nimepita kwa wasanii wote hao unaosema. Nimekaa na Dully, nimekaa na Matonya sana, nimekaa na Blue sana.
Yeah. Yes.
Sema utofauti, unajua malika ya mimi na Blue tumefuatana. Kwa hiyo hata makuzi yetu tulipokuwa tukikua Ilala kabla hajawa star, tulikuwa tupo karibu sana.
Yes.
Ya Matonya nilikuja kumjua kwa sababu hata kipindi anatoka alikuja Ilala pale. Aliweka kambi kwanza pale, ndo akafanya project zake mpaka akahit. Kwa hiyo tulikutana naye kama brother.
Mm.
Duli ni mtu ambaye Ilala hata ukiishi Ilala uwe vipi lazima ukutane na Duli ambaye ni kaka mkubwa. Kwa hiyo unakuta ukaribu sana ni wa Blue kwa sababu makuzi yaliweza kufanana.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo msaada wa Blue ni mkubwa kwangu. Mimi niliweza kutembea Tanzania nzima na vijiji vyake.
Mm.
Sio tu mkoa, na vijiji vyake kwa ajili ya Mr. Blue, na kutoka hata nje ya nchi kwa ajili ya Mr.
Sure.
Blue. Wengine nimetembea nao sema wakuzidi kama Blue.
Mm.
Kwa ukaribu sana na mafanikio niliyoyapata kwenye yao ya Blue nimeyapata.
Mm. Tukitoka kidogo kwa Blue, turudi kwa Kiba. Wewe ni mtu ambaye unamfahamu Kiba.
Ndio.
Kiba amekuwa akizungumziwa kwamba ni wengi wanazungumza kwamba ni msanii ambaye ana kiburi, kwamba ana jeuri. Na wewe ni mtu ambaye unamfahamu. Na nakumbuka juzi pia kwenye show moja ya Shikamoo ilifanyika pale Serena, Kiba aliulizwa akasema kwamba yeye hana kiburi ila kuna wakati inabidi alinde brand.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye unamfahamu. Tumzungumzie kidogo hapa Alikiba. Ni it's true kwamba Alikiba ana kiburi na ni jeuri kuliko wasanii wengine wote?
Mimi nitatoa mfano kwenye hili kwa sababu nimepitia.
Mm. Yeah.
Mboga Saba kipindi naandikwa ya Mr. Blue. Chorus alikuwa anatakiwa afanye Diamond.
Okay.
Na siku ananifuata Blue Ilala, akaniambia da Pizzo leo nimetumua beat na Water.
Mm.
Beat kali sana. Kwa sababu siku zote waga akifanya kitu lazima tukae sisi kwanza kama cabinet.
Yeah. Okay.
Ipi nzuri, ipi itoke. Sasa siku tumekaa hivi alikuwa amepaki tu gari pembeni.
Mm.
Akachukua vinywaji, unajua vijana zile story story, akaiplay beat. Mungu alichombariki yule dogo huwa andiki.
Yeah, sure.
Mboga Saba kuchukua eti karatasi peni hamna.
Mm. Vitu vilikuwa vinatiririka tu kichwani.
Yaani mnapopiga story na yeye ndo anaunga yale maneno ya, na mimi mwenyewe nimepata neno langu nimempa.
Vina flow.
Sasa tukafika kwenye final verse kila kitu.
Okay.
Kwenye chorus anasema bwana wote anamtaka Diamond.
Mm.
Hapo kulikuwa kuna mvutano mkubwa.
Mvutano ulikuwaje?
Ya, mvutano ulikuja, mimi nilikuwa nikisikiza ile beat kwa sababu mimi na tabia ya kuandaa. Mimi ni mwandaaji mzuri sana. Hata nyimbo ya sawa sawa kila kitu nimekiandaa na naweza nikakuita nikakwambia imba hapa.
Okay.
Nikaa simuoni pale Diamond.
Ndio.
Yaani ingawa jina kubwa nini Simoni Diamond. Alafu kipindi hicho alikuwa na mvutano kwa sababu Diamond anajiita Simba.
Mm.
Kumbuka na jina la Simba litoka kwa Blue.
Oh, sure.
Ya.
Ha, tutaizungumza vizuri.
Platinum wenyewe ni Blue. Ya, Simba ni Blue. Ya, kuna vitu vingi kulikuwa kuna mvutano wa chini chini.
Okay. Mm.
Ingawa watu wengi walikuwa wajui kwa sababu Blue hapendi bifu, hapendi nini.
Mm.
Nikamwambia itatuharibia kwa sababu kama ushalalamika kwa majina linachukuliwa hivi na hivi, bado tukatoe chorus kwake.
Mm.
Sasa kilichokuwa kinahofiwa kumfuata Alikiba ndio hicho unachosema.
Mhm.
Kulikuwa kumesha sambaa uvumi wa kwamba anajisikia, anajiona.
Yes.
Basi kweli tumevutana kwa sababu ananikubali Blue kwenye swala tunatafuta nyimbo itoke.
Mm. Mm.
Akampigia, tukampigia Ali. Tunabadilisha mawazo ya producer wote. Nampigia Ali kule alipopokea, bwana Ali kuna ngoma hivi na hivi. Ali unajua anaweza kaongea na wewe kama ajali au hayupo na wewe.
Mm.
So unajua yani ana mambo ya uzungu fulani, yani kama kuna chorus kali nini lako. Okay, sawa. Kwa hiyo da mimi nilikuwa nataka na ratiba kesho tuende tukaingiza. Akaniambia kesho hutonipata.
Mm.
Mimi kesho naenda Marekani na show huko nini. Sasa unajua mtu anapo
Ah, ndio kipindi kile ukaribu na kina Arakeli sasa Marekani. Eh.
sasa hicho kipindi ambacho tunachoongea, kumbuka wewe una jambo lako kesho, afu mtu anakwambia mimi nina jambo jingine, tusubiri labda nitaporudi, na unajua zile mtu akishaenda huko mwezi basi huwezi amini alivyojibu vile, alijibu kama atofanya chochote, kama vile ile collab ana shida nayo.
Yeah. Mm. Yeah.
Basi kweli kulikatwa simu, mshikaji wangu aligeuka, alinimind sana.
Mm. Mm.
Alinimind. Sababu mimi na Blue tunaweza tukamaindiana tu hata wiki mbili, lakini kwa ajili ya maendeleo.
Mm.
Kwa nini nimempigia? Kwa nini? Nikamwambia hapana, alikajibu hivi hata mwenyewe kanishangaza. Kwa nini? Lakini huwezi amini, si tushajua kwamba kesho tutadili na Mondi.
Mm.
Ali usiku ule ule kumbe alitoka mwenyewe.
Okay.
Akawasha gari yake mwenyewe. Si hatujui, na akaenda kwa Water.
Mm. Na akaingiza verse.
Akaingiza kila kitu, si hajatuambia chochote, na kesho yake sisi tunaona maposti tukasafiri, tunajua da Ali kashatudelete. Unajua ndiye anajisikia ndio hicho, kumbe hayuko tofauti sana na jinsi unavyomuona na vitu anavyotaka kufanya.
Kumbe tayari kuna surprise yenu. Yeah. Mm.
Ni mtu amenyooka.
Mm.
Akitaka jambo kulifanya akiona liko sahihi atalifanya. Na anaheshimu, kwa sababu nimeshaona hiyo heshima kubwa ameifanya.
Mm.
Mara kibao tushatoka na Blue tunaenda na AB Skills kwa Ali.
Mm.
Ali anabeba project za AB Skills kwa mikono yake.
Sawa sawa.
Na ya kwanza ya pili achoki.
Sawa sawa.
Sasa mtu ukiwa umeweza kuona hata hicho kimoja, unaweza kusema naye kidogo mpe sifa yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akakuonyesha picha nyingine, ila yeye ni mtu mwingine.
Mm. Mm. Ndio.
Alienda akafanya, na ndio hiyo Mboga Saba imekuwa nyimbo kubwa sana.
Na ikatoka. Ikawa vizuri zaidi.
Ya, kwa hiyo na kwa mimi naamini Ali kujisikia labda ndio hiyo analinda tu brand, lakini ukimsogelea karibu zaidi na ukiwa una jambo lako lina umuhimu, ana support.
Mm. Mm. Mm.
Ana support sana.
Utofauti wa Alikiba na Diamond ni upi?
Oh, tofauti hapo.
Though tunajua wote ni wasanii wakubwa, tunajua Alikiba kamtangulia Diamond kwenye muziki, yani ni brother kwa Diamond. Lakini wewe ni mtu ambaye unawafahamu wasanii. Utofauti, kitu ambacho kinatofautisha mizani ya Ali na Diamond.
Na wako tofauti kweli. Ingawa watu wanatakiwa waangalie, wako tofauti sana tena.
Ndio.
Diamond ni mtu ambaye wanasema kwamba kuna mtu anaweza kuwa ana duka kubwa likaweka wafanyakazi wengi, na kuna mtu ana kiduka kidogo, hata kama ana uwezo wa duka kubwa, lakini akaajiri wafanyakazi wadogo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Diamond utofauti wake na Alikiba, Diamond anatoa fursa sana. Yaani zile fursa lazima tuziongee, anazitoa sana, ndio utofauti.
Okay.
Ali anatoa fursa chache. Mimi ndio nichoona utofauti wa Mondi na Alikiba.
Ndio.
Kwa Mondi kwa sababu hata kitu tukisema tubishe, vitu vinajionyesha. Ya, watu waliopita kwa Mondi na ukileta watu waliopita kwa Alikiba unaona utofauti.
Utofauti.
Ndio mimi nilichokiona utofauti wao.
Kwa hata kwa upande wa wasanii jinsi ambavyo walivyowamiliki, kwa sababu wote wana lebo, kuna Kings, kuna Wasafi, wote wana lebo za muziki. Tukiangalia wasanii kiukweli, wasanii ambao mpaka sasa hivi watu wanaweza kujivunia kimataifa zaidi ni kwamba wametoka kwenye lebo ya Diamond. Lakini wasanii wa Alikiba sio kwamba hawako vizuri, wako vizuri, lakini ile kufika mbali zaidi imekuwa kama kidogo kuna mtihani hapo.
Sana.
Unadhani kuna kitu gani ambacho Ali anafeli kwenye kumiliki wasanii ndani ya lebo?
Wanasema kila kitu unapoingia kwenye ofisi ya mtu, hata hapa nimeingia hapa kuna taratibu zake. Ya, inaonekana zile taratibu za Wasafi na taratibu za King Music ziko tofauti.
Yes, yeah.
Ya Wasafi inamaanisha wakishakuwa kwenye ofisi yao, wao labda ni lazima ufike kwenye eneo lao wanalotaka. Huku kwa Ali inaonekana hata ukiwa kwenye ofisi, hata kama hujafika ile eneo ni sawa. Kwa hiyo yani hapo nahisi ni management zinatofautiana.
Ndio.
Lakini kwenye wasanii huku wasanii wakali na huku wasanii wakali.
Okay.
Hapo tu kwenye management tu. Na Ali mimi siamini kwenye kichwa chake anaweza akatumia muda mwingi wa kufocus na nani. Lazima kuwe kuna watu wanafanya. Ila Mondi anaweza yeye akaingia mzigoni mwenyewe.
Okay. Okay.
Akaamua tu bwana leo Zuchu natakiwa hivi Zuchu. Umeelewa? Kwa hiyo Kiba ni mtu anaangalia sasa system inasemaje. Ndio utofauti wao ni management.
Hivi Pizzo ni mashabiki, kuna mashabiki baadhi bado wanategemea kuona kama Diamond na Alikiba iko siku watapatana tena watafanya kazi kwa pamoja.
Yes.
Huu nahisi hii inaweza ikatokea hapo mbeleni kwamba hawa watu wakarudi kupatana tena, sababu tunajua pia Diamond kapita kwenye mikono ya Alikiba, tunafahamu enzi hizo na kina Bob Junior, lakini baadaye katokea sintofahamu za hapa na pale, mambo yakawa hivyo.
Ndio. Ndio.
Ni kawaida hata wasanii wa nje kuwa na mabifu ama kutokuongeleshana. Unadhani kile ambacho mashabiki wanakitarajia kati ya Diamond na Alikiba kinaweza ikatokea?
Kwa kutokea kinaweza kikatokea. Ila kwa mimi ninachokiona hakiwezi kutokea. Na kwa sababu gani hakiwezi kutokea?
Kwa nini?
Kwa sababu kwani Simba na Yanga wana beef?
Hapana, ni wapinzani.
Wakiwa pamoja sasa kutakuwa na Simba na Yanga.
Kwa hiyo ndio sababu, kwa hiyo kati ya Diamond na Alikiba ni kama okay.
Ile ni biashara ambayo hata si wa Tanzania tunatakiwa tuishabikie nayo. Tunaweza kuichukulia tusifikie kwenye engo ya sasa ya chuki za kuuana, chuki za kufikia mpaka sasa kweli uhasama. Lakini chuki za kibiashara wako sawa, kwa sababu ile bifu yao kumbuka inafanya mziki umeshikwa. Ile bifu tu ya Alikiba na Mondi mpaka leo mziki uko kwenye uhai kwa sababu ya hicho kitu.
Yes. Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiwapatanisha hakuna tena tele ile miemko ya mashabiki itapungua. Ni sawa Simba na Yanga wakipatana akiwa timu moja, sijui kama pale taifa kutajaa tena. Kwa hiyo ni kama biashara tu.
Okay, kwa ni kama biashara, ila inshallah tunatamani tuone kazi yao ya pamoja.
Biashara.
Basi turudi kwenye hii jina la Simba na jina la Platinum.
Ndio.
Nilikukatisha kidogo hapo. Issue imekaaje hapo?
Issue imekaa. Mimi kuna siku nishasikiaga interview ya Chidi Benz. Watu wengi Chidi kipindi alipotoka kwenye mchezo walikuwa wanamchukulia kama anaongeongea, ila mimi katika wasanii wa Tanzania nzima mpaka leo hii ninakuhakikishia, ukitaka kupata kitu chenye ukweli, kwa sababu hizi interview kuna zingine zinakuwa ni uongo, wanatengeneza maneno, lakini hii maana yake kubwa tuwape uhalisia watu wapate ukweli.
Yes. Yeah, sure.
Kuna wengine hawafikii Diamond, hamfikii Blue, hamfikii, anapataje kujua?
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo unakuta, sorry, tulikuwa kwenye
Hii issue jina la Simba na Platnumz.
ya Chidi Benz kuna siku aliongea akasema watu waliangalia sana bifu ya Diamond na Alikiba, lakini si uhalisia. Bifu kubwa ilikuwa ni ya Diamond na Mr. Blue.
Sure. Na watu sidhani kama kuna watu wanafahamu, hata mimi sifahamu.
Hii watu wengi hawa Chidi siku anaongelea siku pale, nikasema isea, watu wanaomsikiliza sikio watakuwa wanamsikia kwenye sikio gani? Ila ujamaa, kwa sababu Chidi haongei uongo.
Ndio.
Chidi haongei uongo.
Yaani
Chidi amenyooka.
anaongea tu kama ujinga ujinga, lakini kila kitu kina maana. Hasa kwa sisi tuliokuwa ndani unaiona kweli. Bifu ilikuwa sio Alikiba na Diamond. Blue angetaka bifu ndio ingekuwa sasa hivi tunavyoongea Diamond na Mr Blue ndio ingekuwa bifu. Kwa sababu Diamond alienda kumfuata Wema Sepetu kwa ajili ya kumchokonoa Mr Blue.
Okay. Na Wema Sepetu katoka na kadeti na Mr. Blue.
Hiyo ndo nakupa sasa. Sababu mimi ndo najua. Umeelewa?
Aha.
Diamond alienda akamfuata Najma, siku tunafanya Tabasamu.
Yes.
Najma alitoka Uingereza kumfuata Mr Blue Tanzania. Sijui kama kuna mtu anajua.
Najma naye, yes, Naji naye alikuwa ni mpenzi wa Mr. Blue.
Alimfuata, alikuja Tanzania kwa ajili ya Mr Blue.
Okay.
Ndio tukamchukua tukafanya naye Tabasamu video. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Sasa ile mahusiano Mondi akabidi amtafute Najma naye awe naye. Sijui umeelewa, lakini vipengele vile vya naye.
Nakuelewa.
Kwa hiyo pale napo Blue akaikwepa. Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Ikaja kwenye Platinum. Blue zamani alikuwa anajiita Platinum Rapper.
Ah, okay.
Kitafuta utokaji wake si tuliokaa naye. Alikuwa anajiita Platinum Rapper sababu zile kabaisa micharazo. Yeye vile vitu special kwa anavitengeneza zamani. Kwa ajili Platinum ilikuwa.
Ndio.
Baadaye kwenye kuwa anavyozidi kwenda anakuwa anasikika, anapendwa, akabidi ajite Simba. Ile Nyanizee anaojiita sasa hivi baada ya kukwepa ile Simba ndio akaikuza kuwa Nyanizee.
Ah, okay.
Lakini sasa yeye kutokana na Mungu amemuumba na hicho kitu, anakipokea alafu anakaa nacho. Mtakaojua ni watu wake wa pembeni. Kwa hiyo ndio hicho majina alianzia huko, lakini Blue aliacha yaende, hakutaka kuwa kuna kitu chochote kitachojitokeza.
Kwa hiyo kilipita kitu kizito hapo kwenye swala la Diamond kudate na Wema, Diamond kudate na Naji, ni kama alikuwa anamchokoza Mr.
Ya, kuna upepo mwingi sana umepita, ya vitu vingi sana.
Blue. Nadhani kipindi hicho ambacho yeye ndo anajitahidi kumchokoza Mr. Blue, alikuwa watu walikuwa wameshamjua. Diamond alikuwa yuko busy sasa kutengeneza brand ikue zaidi.
Nitapitia wapi?
Nitapitia wapi?
Ya.
Kwa hiyo hii ni kawaida sana kwa wasanii, si ndio? Kupitia upepo wa msanii mwingine.
Ya, hii ni kawaida sana. Ni kawaida na ndio maana siku zote unachotakiwa kukiongea basi kiwe na ukweli. Unajua hata mhusika anaposikia akausikia unachoongea ni ukweli, inampa naye kuamini kwamba kweli unachoongea ni ukweli. Kupakazia ndio mbaya, unajua. Kwa hiyo mimi naamini yale majina yote ambayo Diamond aliyatumia kuanzia Platinum, Simba, yalikuwa majina ya Mr. Blue.
Okay. Umezungumzia kuhusu unaweza masuala ya kutayarisha ngoma. Kwa hiyo wewe pia ni producer mzuri sana, si ndio? Na umesha tayarisha ngoma kibao, si ndio?
Ndio.
Tukianza kuzungumzia kazi ambazo umeshazifanya, ni kazi ipi kubwa zaidi ambayo mpaka hivi sasa Pizzo nikiamua kuizungumzia nasema yes, this is a hit?
Kwa kipindi cha nyuma, kipindi ambacho nachoanza kufanya, Blue ndo nilikuwa niko naye karibu sana. Kwa hiyo ilini limit kuweza kufanya kitu chengine chochote pembeni.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Blue ndo nilikuwa niko naye, na kikubwa zaidi Blue ni mtunzi mzuri sana. Sema mimi nilikuwa niko naye kwa ajili ya kupeana ushauri sehemu kunapohitajika hiki na hiki. Kwa hiyo kuhusiana na nyimbo ya mtu kama mtu ambayo ilienda ikahiti ikawa kubwa, hakuna hiyo nyimbo. Ya, ila ile usaidizi wa nyimbo nyingi ambazo unaweza kuisikia labda ya Matonya, hii sijui ya nani, sijui umeelewa.
Yes.
Kuna kitu ambacho unaweza kwa studio tukafanya, tupite hiki, tufanye hiki, Blue fanye hiki. Kwa hiyo ni kwa kwenye usaidizi sana wa vitu hivyo, kuweka vitu vidogo vidogo, sio nyimbo nzima. Ya.
Kumekuwa na maneno yalikuwepo, hizi rumors zilikuwepo sana. Nadhani kwa baadhi ya producers bado wanaendelea kuzifanya hizi za kuiba beat,
Ndio.
kutumia copyright za watu wengine zimetokea sana, na kuna baadhi hata ya nyimbo za wasanii hata hapa Tanzania zilikuwa zikishushwa huko kwenye YouTube platform zote za muziki.
Ndio. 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 YouTube wapi hapa? Ndio.
Tuizungumzie hii.
Hii wanasema, unajua siku hizi Tanzania ishakuwa kama Marekani.
Ndio.
Kama Marekani kwa sababu sisi hatushikwi sehemu moja, sisi ni watu wa kubadilika. Unajua hicho tujivunia. Nchi nyingine ukienda kama Uganda muziki yao kuna ile kama raga, unajua mabiti ya raga. Ukienda Kenya una muziki wao unawashika, unajua ni Kenya.
Yes.
Ni Tanzania wako hivi. Tanzania ikiingia kwaito ya South Africa, Watanzania wanabadilika, unaweza kusema ni South Africa.
Ndio.
Watu wanaimba nyimbo. Tanzania kuna kipindi ilikuwa Nigeria, Nigeria, sijui umeelewa, wanakupigia muziki mpaka unasema ah, Nigeria, unaambia mna Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo hata hicho cha kuchukua biti na kuna nini yote ni kwenye kuhangaika, kwa sababu hata asili ya Bongo Flava uzao wake ni hivyo, kuliibwa vitu ndio ikapatikana Bongo Flava.
Ndio.
Kwa hiyo ni ishakuwa ni kama asili kwa wasanii kuiba. Ila mbaya zaidi kuchukua kitu cha mtu na kukitumia. Lakini kukichukua kitu cha mtu na kutafuta njia na wewe upate chako mule sio kitu kibaya, kwa sababu kujifunza sio kitu kibaya, ila kuchukua kitu cha mtu kukitumia wewe, hiyo ni mbaya.
Hiyo ni mbaya zaidi.
Biti nyingi sana mtu asikudanganye, zinafanana, kuna pishana kitu kidogo tu.
Ndio.
Yaani vingi nyingi, kama ikiwa labda ndio hizo kompa, basi kompa nyingi ukizisikiza zinafanana, utabadilika padogo. Lakini ikiwa biti ya mtu ya kompa wewe kuja kuitumia, hiyo ndio mbaya.
Ndio. Kitu gani ambacho maproducer wa Bongo wanafeli zaidi kufikia mziki wa nje kimataifa zaidi? Mfano mziki wa Marekani. Unajua ukiangalia tufuatilie ngoma za wasanii kutoka nje kimataifa zaidi, Marekani, wapi huko, unakuwa kuna utofauti fulani hivi. Unadhani maproducers wa Bongo wanafeli wapi? Ama ndo kwa sababu wanakopi na kupesti sana?
Ya, sisi tunachofeli kuweza kufika huko na kupita, tunaondoka tu kwenye uhalisia wetu.
Sure.
Tungekomaa kwenye uhalisia wetu, wanakuambia kitu kimoja ukidili nacho miaka mingi kinakuwa kikubwa tu.
Sawa sawa.
Ya, tumetoka kwenye ile uhalisia wetu, sasa tunaenda kutafuta tunachosema kuibaiba.
Ndio.
Sasa unapomuibia, mfano mimi nimetengeneza labda hii mic. Wewe ukija kuniibia hii mic utengeneza, hutonifikia. Mimi na wazo wa kutengeneza zaidi ya hii mic. Kwa hiyo unapokuja kuitengeneza hii, mimi sipo hapa. Ndio hiyo kuiba. Wewe unamuibia Marekani, yeye ashaondoka ulichokiiba. Lakini ungekuwa na chako una kifosi, kingeweza kufika na kupitiliza kule, kwa sababu hata sasa hivi mziki wa wenzetu wanataka kuchukua vionjo vya Afrika. Washaanza kufikia hatua hiyo, unaona kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi wenyewe chetu wenyewe ndo tunakiacha, tunabeba cha mwingine. Kwa hiyo tunakuza cha mwingine, ndio maana hatufiki.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatukuzi chetu.
Ndio. Aina yako ya muziki ni muziki wa mapenzi actually.
Ya, nafanya tofauti. Mimi nilikuwa zamani nafanya sana muziki ya kiuni, yani na rap kabisa. Yaani ukiniambia mapenzi kuandika naona kama so hiyo lakini maisha yanavyozidi kwenda na mabadiliko yenyewe yanakufanya unabadilika.
Una rap. Yeah, sure.
Kwa hiyo hata sasa hivi ukiniambia nichane verse za kiuni, naona kama nimeanza upya. Yaani nitachana watu watapenda, lakini sikioni kitu ambacho naona hii ni biashara. Kwa hiyo nimekuja kwenye kufanya mapenzi zaidi kwa ajili ya biashara.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Ama piano kidogo.
Yeah, na kuna kazi inakuja. Yeah.
Singeli.
Singeli nafanya na mapiano nafanya. Yaani mimi ninapokuwa niko studio naandaa chochote kinachokuja.
Ya mimi nilipokuangalia hapa na kuona kabisa ukikaa na Manifongo. Kinakuja kitu fulani hivi. Ai baba.
Na nitamtafuta.
Kweli eh?
Nitamtafuta sababu wewe unavyoona ndio kitu ambacho kinachoonekana na wengine. Kwa hiyo wewe wanasema tupende kusikiliza sana kuliko kufanya.
Okay. Sure.
Kwa hiyo kile unachokisikiliza tutakifanya
Yeah. Lakini muziki wa singeli unaofuatilia.
sana. Nafuatilia.
Msanii gani ambaye anakukonga moyo kabisa wa singeli?
Mi bwana na dogo fulani anaitwa Msizo, sijui Msizo. Yule Msizo naweza kusema nayo ni uzao wangu.
Okay.
Kipindi nakutana naye na Haso Tabata pale maduka manne.
Ndio.
Alikuwa anakuja tu dogo pembeni, haongei chochote. Anaangalia Blue naye amenipa mwaliko wa studio yake Blue Record pale.
Yes.
Ya, nitakuwa na project. Kwa hiyo nitakuwa na kazi kama 3 4 ikiwa na ya Dully naye.
Okay.
Alafu tutateua ipi nzuri, tutaachia. Nitakuja hata hapa studio naweza tukasikiliza zote na watu.
Yeah, sure.
Na watu wakichagua basi hiyo tunaitoa.
Dully amekuwa ni msanii ambaye kati ya malegend ambao wanasifiwa, ame maintain status yake mpaka hivi sasa. Sure, hata mimi na appreciate.
Ni kweli.
Dully ana kitu gani cha yani siri ya mafanikio ya Dully ni ipi?
Bwana, mfumo wa Dully mimi mwenyewe nataka kuishi. Kwanza bwana, Dully iko tofauti sana.
Yeah.
Dully asubuhi cha kwanza kwanza anachukua maji ya moto. Anakunywa maji ya uvuguvugu.
Ndio.
Hali tena. Mchana vile anavyoona vijana wake akitoka vile, kwa sababu Dully kwake wanakaa watu yani, anapenda watu. Akitoka akiangalia hivi amechukua makangi, kachukua nini, anaingia mwenyewe jikoni.
Ndio.
Anatoa, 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 anatoa. Akishamaliza hapo akishakula ujue hali tena mpaka kesho ratiba yake itapokuja kwenye yale maji.
Okay.
Kwa hiyo nimemchunguza na kupumzika, anapumzika sana. Yaani kutoka kwake ni usiku.
Ndio.
Dully usiku ndo anatoka na anapenda kwenda kwenye bendi. Dogo wangu twende, nitaenda kwenye bendi nini. Kwa hiyo ana mfumo wake ule mwili wake jinsi anavyoenda nao.
Ndio.
Ndio maana ameweza kunani mpaka sasa hivi. Hicho namsifu sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa mwingine sasa hivi angekuwa na kitambi hicho, angekuwa na mashavu hayo.
Yes.
Yaani yuko makini sana kwenye vyakula.
Na hata kwenye kazi zake bado zinaishi kazi zake. Hakuna kazi ya Dully hata moja ambayo imeshachuja.
Kwanza kwenye kazi ndio usimguse. Dully nikikuchukua leo nikikupeleka studio, Dully ana nyimbo zinaweza kufika hata 10,000.
Ndio.
10,000 yani zipo tu. Kwa akikusikilizisha kitu unaweza kumwambia toa toa, kwa hiyo ana stock ya kutosha. Yaani kuhusu Dully kupotea hicho watu wasahau. Ana stock za kutosha.
Kwenye miaka 30 Bongo Flava, Dully alivyompandisha Alikiba kwa ajili ya ngoma ya Zari. Kwanza alizungumza mengi sana kuhusiana na Alikiba na akampandisha pale kuperform.
Ndio.
Alizungumza vitu vingi kwamba ni bila Alikiba ile ngoma ndio imetembea sana.
Ndio.
Combination ya Dully na Alikiba.
Alikiba na Dully ndio huko tunaporudi.
Yeah.
Hata Dully alimfikiria tofauti nayo Ali. Kutokana anachokuonyesha Ali na alivyo ni tofauti.
Ndio.
Yeah. Ali alionyesha kama kiujeuri fulani kwa Dully, kwa hiyo alikuwa na utofauti. Ndio hicho, usipomjua unaweza, na kweli Dully ni blaza.
Yes.
Unapokuwa amekasirika lazima hata yeye mwenyewe uone Dully kakasirika.
Ndio.
Kwa sasa ile nyimbo kweli ali kuishika, yani yale kitendo cha kwenda kuchukua nyimbo yako na hata kulipia na kuichukua kuisambaza, ana tatizo. Ni jinsi gani tu mmeelewana.
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo hicho mimi mwenyewe nimekiona kwamba ile pale sasa ndo Alikiba ameonyesha ile shukrani yake kwa brother kwamba nakupenda na sina tatizo na wewe, na yale yalikuwa tu ni mapito, ila kazi hapa, na kweli kazi ile nimemrudisha sana, kubwa sana.
Ndio. Sawa sawa. Yeah, sure, sure. Tumezungumza mengi Pzone MC, una lipi la kumaliza kuzungumza na mashabiki zako? Unajua una vitu vingi sana, project zako mwenyewe. Japo tumewazungumzia mabrother hapo, lakini pia kuna vitu vyako mwenyewe unatamani kuongea na mashabiki sasa kwa kumaliza.
Mimi cha kwanza kabisa mabosi zangu ni mashabiki.
Yes.
Yaani mashabiki ni mabosi zangu, na naweza kusema wazazi wangu ni nyinyi media. Kwa sababu unapolelewa na mzazi ndo mashabiki wanakuona.
Yes, kwa mimi hapa mzazi wako. Safi kabisa.
Kwa hiyo tuvumilieni sana kama watoto wenu, tuvumilieni sana kama ndugu zenu.
Yeah, sure.
Na vile vile tuna mambo mengi ya kuwaletea mashabiki.
Sawa sawa.
Watege sikio, watege sikio, waende kila nitachokitoa waende wakichukue wakisikilize.
Ndio.
Na kitu ambacho nawaletea kina utofauti. Kwa hiyo naomba sana support.
Platform zako kupata kazi zako?
Mimi ukiingia sehemu yote tu ukiandika Pzone, P_zone, unanipata popote.
Sawa sawa.
Ukiingia tu yani ukisha nani hivyo sehemu zote nimeweka hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa rahisi, tunakutana hapo na kila kitu nitakuwa naweka hapo. Ukiwa kuna maoni yoyote, wewe popote njoo. Ongea chochote tu.
Ndio.
Bwana hatutaki ufanye hivi, basi tutasikiliza, tutafanya. Bwana tunataka ufanye hivi, nipo kwa ajili yao.
Yeah. Sawa sawa. Mtazamaji, tumemaliza hivyo na Pzone MC, Pzone MC. Mi hapa ni Sami Baby, kubwa zaidi na kukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Nafasi inakuwa ya kwako, lakini pia kule Instagram patikana kama 69 Media TZ. Kwa upande kule Instagram
Instagram nao ni hiyo hiyo Pzone MC, P_MC.
Pzone MC. Sawa, unampata huko, lakini pia kufuatilia kazi zake, ana ngoma kali sana na Mr Blue. Sawa sawa, japo kuna utata ulipita hapo, lakini mambo yashakaa vizuri. Unajua tena familia. Asante sana kwako director